Zuchu ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Nyumba Ndogo, na naweza kusema amesurprise wengi sana kwa sababu hatukutegemea hiki ambacho alikiimba. Ameimba tofauti na mziki ambao tumemzoea kuona akiufanya, na humu ndani alichokifanya ni mahadhi fulani ya singeli kidogo na kuna kamchiriku kwa mbali na vitu kama hivyo. Ngoma yake imetoka sasa hivi ninavyozungumza ina dakika 29 tu, lakini tayari imeshasikilizwa na watu 15,000. Na ameachia lyric video ama video ambayo inaonyesha mistari aliyoimba humu ndani. Kama unavyoelewa, jana alitease mwenyewe akisema kwamba leo ataachia ngoma yake, na hii ni baada ya meneja yake Salam kumwambia kwamba atoe kazi wiki hii. So na yeye ametii amri ama ametii agizo la kuweza kuachia kazi yake mpya siku ya leo. Sasa nitakusomea mashairi baadaye, lakini idea ya wimbo huu ni kwamba Zuchu ameimba kama yeye ni mchepuko, au sio? Na anachokifanya sasa, kwa maana mchepuko, kwa maana ya kwamba ana date na mume wa mtu, yeye ni nyumba ndogo, na ndio maana hata wimbo umeitwa Nyumba Ndogo. Na kwenye mashairi yake anaelezea kwamba siku hizi wanaume yani hakuna mwanaume ambaye anamiliki mwanamke mmoja, na wewe mwanamke huwezi ukasema tu una mume wako, lazima mshare na wenzako. Ndio kitu ambacho anakiimba humu ndani kwa mashairi yake. Mfano mwanzoni anaanza kwa kusema nikupe taarifa mwenzangu, yamenifika kwako wewe mwanamke mwenzangu, bwana wako analalamika kila akija nyumbani kwangu, eti hujui kupika, kula kwako hatamani, kwangu kalipenda tembele, toto laini laini, shoga umenyimwa upole, tajiri wa kisirani, samahani mwanzoni sikujitambulisha mimi nani, mi ndo mke mwenzio aka nyumba ndogo, tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo, sina ubaya, sina ubaya na wewe, ukinichukia wanionea bure. Anasema sina ubaya na wewe, sina ubaya na wewe, ukinichukia wanionea bure. Oh, nasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, ukiwenza unanifaa, mie nikiwa mwezini kwangu haiwezekani, kwako bwana anakaa. Mambo kusaidiana wala usihuzunike, siku hizi kushare mabwana ndo fashion kwa wanawake, jitahidi chunga sana mwenzangu usiachike, sina ubaya, sina ubaya na wewe, ukinichukia wanionea bure. Unaona, kwa hiyo mashairi kama ulivyosikia Zuchu anachokiimba humu ndani ndo maisha ambayo pengine yamekuwa yakitokea huko mtaani, kwa maana kwamba ni kweli tabia za watu kushare mabwana zipo, au sio? Na kwa yeye kufanya kitu kama hiki ni kama anajaribu kuwakilisha yale ambayo yanaendelea huko mitaani kwa namna moja ama nyingine. Na kumbuka kuna kesi nyingi sana siku hizi unasikia kwamba fulani kaiba mume wa mtu, huyu mchepuko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe hapa anasema kwamba siku hizi kushare mabwana imekuwa fashion, na ndio maana amekuja na ngoma hii ya Nyumba Ndogo. Ni muziki wa asili hapa nyumbani Tanzania. Kitu kingine ambacho nimpongeze Zuchu kwa sababu tumekuwa tunasema siku zote hapa na kuna mtu ali raise point moja hivi karibuni akisema kwamba kwa nini, ni Roma by the way, Roma Mkatoliki aliandika kwa nini pengine muziki yetu haiigwi na nchi nyingine. Mfano mzuri kama sisi ambavyo tunafanya muziki wa South Africa, mapiano. Kuna kipindi kulikuwa kuna kasumba hiyo ya wasanii wetu kuchukua ladha ya Nigeria huko na muziki mingine. Why sisi muziki yetu ya singeli, mchiriku na mingine haiigwi na mataifa mengine ambayo sisi pengine tunayatukuza, au vipi? Maswali na discussion ikawa ni kubwa sana. So kwa Zuchu pia kuamua kuunga ama kusupport harakati naweza kusema za kupiga mziki wa nyumbani, kwa sababu huu ni mziki ambao hatuna shaka, hatuna doubt kabisa kuwa ni wa asili ya hapa Tanzania. Hakuna mambo yote sijui ya vitu gani yani mmepigwa humu ndani, lakini ukisikia humu ni vinanda na vyombo ambavyo vimelia humu ndani, asilimia kubwa unakuta asili ni hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kikubwa, lakini pia yeye mwenyewe kuweza kubadilika na kuja na staili hii tofauti na ambavyo tumemzoea. Utakumbuka wimbo wake wa mwisho unaitwa Sukari, ni wimbo ambao amefanya kwa mahadhi yale ambayo amekuwa akifanya kama kwenye ngoma zake nyingine ambazo tangu tumemfahamu. Mbali na kwamba kuna utofauti kidogo, lakini humu unaona amebadilika kabisa, sio Zuchu yule ambaye tulimzoea, au sio? Na anategemea kuona kwamba hizi ni I mean, hii ni ngoma ambayo itafanya vizuri pia hata kwenye performance, kwa maana ya kwamba kwenye majukwaa huku anakwenda kutumbuiza, ukifahamu kuwa mziki wa aina hii ni mziki ambao unapendwa na Watanzania wa kawaida kabisa, Waswahili halisi, au sio? Wale ambao wanazungumza Kiswahili kabisa, hizi ndo nyimbo zao. Na ndio maana unakuta wasanii wa singeli sasa hivi wamekuwa na nguvu sana kwenye majukwaa. Kuna siku nilikuwa nazungumza na mtu mmoja akaniambia ilishawahi kutokea na mimi mwenyewe nimeshuhudia kwenye moja ya show alipanda msanii wa singeli akafanya balaa sana. Sasa Ikawa inafuata, I mean, msanii anayefuata ni msanii mwingine haimbi singeli. Ilikuwa ni mtihani kwa sababu tayari watu wapo kwenye energy ya hali ya juu sana kutokana na kwamba walikuwa na vibe na ngoma za singeli, alafu tena wewe unakuja unaimba nyimbo zingine tofauti na ile vibe ambayo wako nayo muda huo, kidogo inakuwa ni changamoto. So hii inaleta picha kwamba muziki huu umekuwa ni muziki ambao unapendwa sana na watu wameweza kuupokea kwa mikono miwili. Kama tukiwekeza tukaupa nguvu zaidi, na vizuri kuona wasanii wenye ushawishi. Of course Zuchu hana muda mrefu, lakini amekuwa na huo ushawishi mkubwa. Anafanya muziki kama huu, inakuwa ina make sense zaidi, na nategemea nitafurahi kuona pengine wasanii wengine wengi wenye nguvu wakifanya at least mara chache chache muziki kama huu. Hii itasababisha kufanya muziki huu usogee mbele zaidi duniani, na naweza kusema ni muziki pekee ama mwepesi zaidi ambao utatufanya tutambulike maeneo mengi mengi. Unaelewa, kuna miziki aina nyingi duniani, lakini huu ni mziki wa pekee yake. Kama ilivyo wa South Africa wanavyojivunia na mapiano, huwezi ukasikia nchi nyingine inapiga mapiano. Hata kama wakipiga basi itafahamika kwamba mziki huu ni wa South Africa. So ndio hivyo, hata sisi mziki wetu huu wa singeli, mchiriku na mingineyo, kama tukiisimamia nadhani itakuwa na utambulisho mzuri sana kwa muziki wetu, lakini pia na taifa kiujumla, au sio? So big shout out kwa Zuchu. Sijui kama atatoa video, ila kwa sasa ameachia lyric video ama video ya mistari. Unaweza ukachukua time yako kwenda kusikiliza wimbo huu, upo kwenye YouTube channel yake, na pengine na wewe utakuwa na mengi ya kusema. Lakini kama umesikiliza pia unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comments, umeuonaje, unauchukuliaje na unamuonaje Zuchu huyu aliyebadilika toka kule ambako tumemzoea mpaka hapa ambapo leo amekuja kutuletea Nyumba Ndogo. Nilikuwa nacheka sana jana baada ya kusikia ile promo yake. Anasema kwamba amini, kuna dada anapiga simu kwenye kituo cha msaada akisema kwamba Zuchu anaachia kazi, tusaidieni jamani, tumeisha na vitu kama hivyo. So nategemea pengine wimbo huu utafanya vizuri kama ambavyo ilikuwa kwenye Sukari. Na nakumbuka kipindi tunafanya recap hapa kwenye tunazungumza wimbo wa Sukari, nilithubutu kusema kwamba Sukari ni wimbo ambao mwanzoni watu kama wanaweza kaupokea kawaida kawaida, lakini ni wimbo ambao utakuja kufanya vizuri, na ndio hicho ambacho kilikuja kutokea. Wimbo wa Sukari ni wimbo ambao kwa Zuchu nadhani una historia nzuri sana. Kwanza ni wimbo pekee ambao umefanya vizuri kuliko kazi zake zote ambazo tumezisikia tangu atoke. Amefanya nyingi kali, lakini Sukari naweza kusema iliweza kufanya poa zaidi ya ngoma zake nyingine. Anyway, hapo kwenye sehemu ya comments niambie mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingine, habari mpya kila wakati.